Na hapa itategemea, kwa sababu technology pia huangalia, kama mfano mambo ya surveillance. Surveillance huwa inakuwa na sheria zake. Mfano mimi nikifunga CCTV hapa nje, lazima ni specify nataka kulenga wapi na wapi, ili nisiingie katika privacy ya mtu. Kwa sababu leo mimi ikiwa kamera yangu labda inamlekea dirisha la mtu, naweza kucapture yale yaliyoko ndani, na itakuwa mimi nimeingia katika privacy ya watu. Na hii ni moja katika inayotumika leo, kinyume ya manufaa ni madhara kama hayo. Zile nchi kubwa kubwa zinatumia technology kuspy nchi zingine, wana spy kama vile nilivyotoa mfano, mpaka simu ya chancellor wa Germany iliweza kuwa hacked. Wakisikia conversations wanaweza kuhack system ya nchi wakajua nchi yenu mnaendeleza vipi mambo. Kwa hiyo masala ya ku remote view, kuangalia kitu kwa nje, ni kitu tayari kiko kwa technology, unaweza kuona kila kitu, lakini limitations ni wewe mwenyewe unataka kuona kitu gani na kitu gani hutaki kuona. Na katika masala kama haya, hatari kubwa yuko ndani ya North Korea. North Korea inajulikana katika ulimwengu, ndo wana spy cameras nyingi sana, kiasi cha kuwa hata ukiingia hoteli, kuna hoteli zingine wanaweza kuwekea mpaka ndani ya chumba secret cameras wakaficha, na yale labda umeingia wewe na ahali yako mkafanya ya kufanya kule, yote yanakuwa exposed. Na mengine huwa ni fake. Kuna kitu kinaitwa deep fakes. Deep fakes hii ni technology pia. Unaweza kuona, mnaniona mimi Saad kabisa nazungumza mambo fulani, ama nafanya kitu fulani kwenye internet, ama natembea katika hali mbaya, ama niko na jinsia mwanamke mfano, naweza kuonekana naye nafanya naye kitendo kiovu wazi wazi, na wakasema huu ni Saad, kumbe sio Saad. Ni hii kitu inaitwa deep fakes, na hii ilifanywa, kuna actor mmoja anaitwa Tom Cruise. Huyu Tom Cruise.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, neema kubwa kuweza kukutana katika vikao vyetu hivi vya motivation, neema ya kila upande, neema ya watoto wetu nyinyi kuja willingly kuijoin klasi kama hii, ku create awareness, kutaka kujua ndani yako fikra zako za kuambia nini. Kwa hivyo wale ambao nyinyi mnafuatilia kila siku, mnaona kuna tofauti gani katika klasi hizi zetu. Vile vile wazee ambao mnakuja hapa mnatupa moyo vijana, mnawapa moyo speakers wetu, mnatupa moyo sisi ambao wasimamizi katika maklasi kama hizi. Leo hatuna mwingine leo isipokuwa tuko na Saad, mtoto wetu huyu amekuzwa toka tuko nyuma kule klasi, ameweza, alikuwa akizungumza na alhamdulillah amekuja leo amekaomba kwa kuwa klasi hii achiwe yeye leo. Ana topic muhimu sana ya vijana nyinyi, ambapo wengi katika waliokuja hawajazungumzia topic ambayo yuko nayo leo. Kwa hivyo tuwe na makini katika klasi kama hii yetu ya leo, na vile vile vijana muige, leo yuko Saad hapa, wiki ijayo ni Jamal Ibrahim na mwenzake watakuwa hapa. Nataka kila mmoja katika nyinyi katika klasi moja mkiwa wanne mjimejitayarisha, twawapa hino klasi, whatever the age. Uko miaka mingapi sitataka kujua mimi, tutakupa na wewe uje uzungumze miaka dakika 10, muko watatu muko wanne hapa, tuona giving back to the community, murudishe kile ambacho nyinyi mumekipata hapa. Kwa hivyo sina la zaidi, naona kama tumshajiishe, tumpe moyo kidogo Saadi. Mwasemaje, tuko tayari eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, Ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Naona Saadi tushakupampo vya kutosha hapa, kwa hivyo uwanda uko kwako sasa, tupe ya kutunufaisha insha Allah. Jazakallah khair.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad, amma ba'd. Kama mlivyopewa introduction, kihakika mimi si mgeni kwa klasi kama hizi, na kama alivyosema mzee wetu kiongozi wetu Babu Ali, kwa sisi ndo tulikuwa na yeye wakati wa nyuma akituhimiza kuweza kuendelea na klasi kama hizi, na alhamdulillah mpaka leo imeweza kufika kwa sababu ile ikhlas alikuwa nao na nia yake njema ya kuweza kunufaisha umma wetu. Ama zaidi katika nitakayoyazungumza kihakika ni masala ya teknolojia, na kwa sasa kihakika ulimwengu mzima unapelekwa na teknoloji, na nikaonelea ni muhimu kwa sababu vijana wengi sasa ni wenye kutumia hizi gadgets ambazo ni za internet, ma applications nyingi sana, ambao leo ni ajabu mtoto mdogo anajua mambo mingi sana ya tech kuliko watu wazima ama generation iliyopita. Leo unaweza ona mtoto mdogo unaweza kumpa simu, kuna mambo amekukoroga kwenye simu, ukampatia mtoto mdogo akakurekebishia, wewe ukashangaa. Mpaka wazee wengi siku hizi huzungumza kuwa watoto wa .com hawa, watoto wa .com. Kwa hiyo nikaona kuna umuhimu kuzungumzia masala ya information technology, na zaidi nitazungumzia artificial intelligence. Hii artificial intelligence ndio leo walimwengu wote, na nikisema walimwengu tutasema nchi zile kubwa ambazo leo tutazifahamu, nchi kama Britain, US, Canada, China, Japan, hawa wote wako katika race ya kila mmoja kutaka kudominate katika technology, kwa sababu wamefahamu leo kucontrol ulimwengu unahitaji uwe na technology. Kwa hiyo nikazungumzia ama topic yangu itazungumzia mukhtasar wa masala kama haya ya information technology na AI ama artificial intelligence ni nini. AI tukidefine, na nitajaribu pia kwa sababu kuna maneno mengine ya Kizungu siwezi hata kuyatafsiri kwa sababu, kwa hivyo Kizungu pia nitatumia. Kuna maneno mengine ya Kizungu nitatumia, natarajia sote tutafahamu. Tukidefine artificial intelligence ni nini? Kwa Kiswahili tutasema ni akili bandia. Akili bandia. Na kwa Kizungu artificial intelligence ni ile idea ya kwa computer systems hizi ambazo computers tutazijua ziweze kusimulate ama kuiga tabia ambazo kihakika ni za mwanadamu, kwa sababu kufikiri ni mwanadamu ndo kazi yake kufikiria. Mwanadamu ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ukubwa wake, na utaona hii yote na mbio zote hawa watu wanazozitumia za technology na masala ya AI, yote ni kusimulate ama kuigiza ile brain ama akili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nao sisi. Na hapa tunaona ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yeye ni muumba, na katika maajabu aliyoyaumba katika sisi wanadamu ni ule ubongo ama ile brain. Kwa hiyo hii technology inajaribu kuangalia brain ya mwanadamu inafanya kazi vipi, na wao wakaweza kuemulate kwa kutumia vitu bandia ambazo ndio hizi artificial, waweze kusimulate mambo ambayo mwanadamu kawaida ndio atakanao kuyafanya, iwe ni computers ndio zatekeleza tasks kama zile ama mambo kama yale.
Ndio katika tafsiri moja nyepesi wanasema kuwa AI, it's computer systems able to perform tasks normally requiring human intelligence. Mwanadamu ameumbwa na senses. Katika kufahamu jambo huwa tuna senses ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nazo. Kuna sense ya sight, kuona. Kuna sense ya touch, kufeel. Kuna sense of smell. Kuna sense of nini? Of taste na hearing. Kwa hivyo hizi five senses Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nazo kwa ukubwa wake na kuwa yeye ndo mzuri ama ahsanul khaliqin, ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amemuumba mwanadamu katika perfection, akamwekea na hizi senses awe atazitumia kupata information ya mambo. Na senses peke yake haziwezi kukufikishia kuweza kufahamu kitu. Kuna kitu muhimu sana ama ingredient muhimu sana ambayo inahitajika uwe nayo ili uzitumie hizi senses kufahamu mambo. Kitu muhimu ambacho mwanadamu lazima awe nacho ni lazima awe na kitu kinaitwa previous information. Lazima jambo uwe na previous information nalo uweze kulijua. Nakumbuka mimi nikiinukia nikiwa vijana kama nyinyi, kuna movie ya South Africa waliweza kuact ya desert kule kwenye Kalahari Desert. Kuna wale watu wanaoishi kule msituni. Hiyo movie ikiitwa The Gods Must Be Crazy. Mmoja katika wale wanaoishi kule msituni aliokota chupa, hii chupa ya Coca-Cola ya soda, akaishika ile chupa akashangaa, hichi kitu ni kitu gani? Hii ni nini? Hajawahi kuona. Anatumia senses zake zote, ameiangalia kwa macho, ajaribu kuigonga gonga isikie ina sauti, ajaribu kuiuma, lakini ajaribu kutumia senses zake zote kufahamu kile kitu, lakini hakuweza kukifahamu wala kuweza kutambua kile kitu nini, kwa sababu amekosa nini? Previous information. Hajawahi kuona chupa. Kwa hivyo hata ukatumia zile senses zako, madamu kitu ukijui, ni mpaka ufundishwe, ukifahamu ndo utakijua. Hata ukiwa umefunga macho ukapawa kalamu, hujaiona, mtu amekupa, umeishika. Ukishika kalamu namna hii, kwa kuwa wewe una previous information, ile brain yako sasa kwa ile sense ya touch inaweza kufahamu hii nini, hii ni kalamu, bila hata kufanya nini, hata kuiona. Ama ukasikia harufu tu ukadifferentiate leo mama mpika pilau ama mpika nini, biriani, kwa ile harufu tu, ama urongo? Sasa hii ni kwa sababu gani? Sisi tuna previous information ya kufahamu biriani harufu yake iko vipi. Sasa hivi ndo brain huwa inakuwa trained. Sasa hii information, ukishika kalamu kama hii, kuna system ya mwili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba. Mwanadamu anajaribu kuimitate lakini hawezi kufikia uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishika kalamu kama hii, kuna system ama ile nerve system yako inapeleka information kwa kupitia zile neurons ama nerve cells ambazo ziko katika mwili wetu, inapeleka information katika brain yetu kuiambia kuwa bwana, hii ulioishika ni nini? Ni kalamu. Kwa sababu ile system yako ya mwili yafahamu kalamu na yajua kalamu, brain yako ishakuwa trained yafahamu kalamu ni kitu gani. So kitu kama hichi ndo mwanadamu anajaribu na yeye kuwa ama kuweka hii akili bandia kwa kutumia computers, kiasi cha kuwa leo unaona computers ni kama zina akili za kivaki. Unaweza kuuliza jambo lolote na ukapata nini? Ukapata jawabu. Moja katika ambao ni founders ama wale ambao ni pioneers wa katika artificial intelligence akiitwa Arthur Samuel, ama pioneer katika masala ya information technology na machine learning, asema kuwa wao wanakwenda mbio kujaribu kujibu swali ama kutrain machines, hizi computers ziwe trained kwa programs ambao automatically zita improve through experience. Kuna njia ya kuifundisha mashine kuweza kuperfect ama kuwa perfect.
Na hii ni kwa kuwa kuna repetition ya kile jambo kila wakati unalifanya. Na hii test iliweza kufanywa ikaproviwa kwa machine zinaweza kutrainiwa na zikawa intelligent, zikaweza kufahamu na zikaweza kujua mambo. Ya kwanza test iliyofanywa ya kuonesha machine learning na namna gani computers zinaweza kulearn ilifanyika 1962. Wakati huu 1962 kuliundwa kompyuta na kampuni ya IBM, kompyuta ambao wakiita IBM 7094. Hii ndio model ya hiyo kompyuta. Hii kompyuta ilifundishwa kucheza ile draft. Mwajua draft sio ile game ile. Ukiliwa wewe mwenzako afika kingi, saa nyingine usipofika ambaye ni mpigwa kingless. Sasa kuna champion wa ile game ya draft ambao huyu alicheza na hii kompyuta akiitwa Robert Neely. Huyu alicheza na hii kompyuta game ya draft. Ile kompyuta alikuwa tayari ishatrainiwa na kompyuta kupitia hii elimu ya kuwa ku reinforce kila wakati una reinforce ile kompyuta ina learn through mistakes. Mfano umewekea vigingi fulani ama vizuizi fulani, inabidi ile kompyuta mara kwanza itafail, mara pili itafail, mara tatu itatafuta njia kuepuka. Kwa hivyo ikatrainiwa kucheza hii game, ikacheza na mwanadamu sasa ambao ni master katika game kama hii, na kompyuta ikaweza kumshinda mtu kama yule, na ikawa publicized katika news na magazeti kwa kompyuta imeweza kumshinda huyu champion katika game kama ile. Ilikuwa 1962. Baadaye hivi recently, hivi karibuni 2016, kuna game ambayo inachezwa katika nchi za Asia kama China, wanaita Go. Game kama hii alicheza ule champion wa hiyo game North Korea ama South Korea, hiyo game iliwekwa wakacheza, huyu akiitwa Lee Sedol alikuwa ndo champion katika game kama hiyo. Alicheza against computer ambayo ilitengezwa ikiitwa AlphaGo. Hii computer ilitrainiwa katika game kama ile, akapambanishwa computer AlphaGo na yule champion wa ile game kucheza. Wakacheza games nyingi kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 15 wanacheza games, na kila wakicheza yule mwanadamu anakuwa ni mwenye kushindwa, na kila wakiendelea games zaidi ile kompyuta yazidi kuwa na ujanja zaidi kuweza kumzidi yule mwanadamu katika kucheza. Hapa najaribu kuonesha kuwa hizi computers ama through computer learning ama machine learning, computers zinafundishwa namna gani ya kuwa na kama thinking capacity, kwa sababu kuna reinforcement kila wakati zinafundishwa na kila wakati zinafanyishwa jambo lile lile moja, repetition, mpaka inaweza kuperfect lile jambo. Kwa hivyo kila wakati wewe ukifanya jambo kwa muda mrefu unaweza kufanya nini? Kulimaster. Kwa hivyo computer inakuwa trained, zile programs zinakuwa trained, zinakosea zinakosea, kisha mwisho zinakuwa zinapata njia na zinakuwa na pattern ambayo inaweza kuwin. Mmoja katika anayefanya alikuwa ni former Google executive akifanya katika kampuni ya Google, nafikiri wengi wetu twaifahamu, anaitwa Mo Gawdat. Huu Mo Gawdat, kihakika hii Mo si Mo, ni Muhammad, aitwa Muhammad Jaudat. Huyu asili yake ni Masri, lakini hapa tutaona amejiita Mo ama anatambulika kwa jina kama Mo, na hii ni moja katika hatari ambao sisi Waislamu sengine huwa twaingia katika nini kama hizi mitego kama haya. Hakuna leo katika ulimwengu kama huu mtu ama mwanadamu ambao ana sharafu zaidi ya Muislamu, hakuna. Hata ule Muislamu wa chini kabisa ambao labda ni asi, haswali, hanini, lakini utukufu wake hauwezi kuwa sawa na asiyekuwa Muislamu. Lakini maal asaf utaona kuna ndugu zetu wengine ambao labda wana elimu ya juu sana ama kwa wao wajiona wamefika mbali kwa elimu, wanajinasibisha na wasiokuwa sisi, wakiona labda ndo watakubalika zaidi. Lakini hii ni kitu ambacho hakipo. Kihakika wewe utakao uwe proud na dini yako, kwa sababu hakuna sharafu kubwa unaweza kuipata wewe kama mwanadamu kama kutukuzwa na Uislamu. Na tutaona hizi teknoloji zote ambazo leo zipo Kihakika ukiangalia history utaona hazisingefika hapa mahali zilipofika isipokuwa ni kwa juhudi iliyofanyika kwa waliotangulia, Waislamu waliotangulia. Kama atakavyokuja kuona mifano ya leo, hizi computers leo zisingefika hapa zisipofika kama si watu kama kina Al-Khawarizmi ambao hawa ndio waliweza ku invent hizi masala ya algorithms, masala ya digits ambao leo ndo zatumika katika computers, ones na zeros, commands ambazo zatumia digits. Hizi ndo computers zinazotegemea. Bila hizi hakuna computing, na hii imetokamana na Waislamu wenyewe. Kwa hiyo kama tulivyotangulia kusema, warasilimali nchi kubwa leo katika ulimwengu wako katika race ya kuwa dominant katika technology, na wanatoa pesa chungu mzima kuhakikisha research ya technology ndani ya nchi zao iko mbele ya nchi nyingine. Kwa mfano Amerika, hapa nimepata maalumat, America from 2013 mpaka hivi sasa wamespend ama wameinvest more than $250 billion katika masala ya AI, masala ya information technology, wameinvest over $250 billion, si million bali ni billions. Katika mwaka wa 2022, 2022, last year, China walisajili come up industries, yani kampuni mpya mpya ambazo za tegemea ama zabuni masala ya technology na AI, na wakapewa kila kampuni moja fund na serikali yao over $71 billion, wakapewa kila company, na ni 160 companies wamepewa kuendeleza research ya masala ya information technology na zaidi masala ya artificial intelligence, kwa sababu wamefahamu leo vita vikubwa vinavyopiganiwa leo ni vita vya technology. Leo ukicontrol technology, wewe ndio umeweza kucontrol ulimwengu. Na tutaona tukirudisha nyuma kidogo, wakati wa vita walipovamiwa Iraq, walipovamiwa na Amerika, the war on Iraq. Iraq katika teknolojia yao zaidi walitegemea France katika teknolojia zao za kivita, walitegemea sana France kwa zile teknoloji zao na masala yao ya kivita, zile codings wanazotumia majeshi wao. Lakini wakati wowote wale wa Iraki wakipanga kwenda mahali, wakishtukia pale mahali walipofika, Amerika wanajua wameenda wapi na wanawapiga pale walipofika. Hii ni kwa kuwa Amerika waliweza kuhack zile systems za Mfaransa, aliweza kuhack akawa yu control yeye teknolojia ya Iraq. Wewe fikiria, wapambana vita na mtu na teknolojia yake wewe unao, anachofanya kila kitu wasikia, utaweza kumshinda kweli au utaweza kumshinda? Kwa hivyo kila nchi leo iko mbio. Karibuni pia si mbali, German Chancellor yule alikuwa ni kiongozi wa German, simu yake ya mkononi, simu yake iliweza kuwa hacked na information ambayo alikuwa akizungumza na nini ziliweza kusikika na zikaleak. Kwa hiyo hii ndio inaonyesha namna gani ulimwengu unavyokwenda mbio leo kujaribu kuwa dominant katika field kama hii. Artificial intelligence kihakika ishaingia kwenye maisha yetu, tukitaka tusitake, ipo na ina manufaa mengi ambayo sisi tuweza tumia, licha kuwa inao hatari ambayo tutajaribu kugusia leo. Tukichukulia mfano nyumbani, kuna smart homes leo, labda huku kwetu sisi Baghani hatujafika state hiyo, lakini ziko hata hapa Kenya ziko. Mtu ndani ya nyumba ni smart home, akitaka kuwasha TV anaamrisha tu TV wake, TV inawaka, taa izime, taa inazima. Umeshaona? Kila kitu ana command, kila jambo ana command. Kuna saa zile unaweza kuvaa smart watches ambao ina calculate mpaka zile steps unazotembea, zitakwambia leo umetembea steps ngapi, heartbeat yako leo umepiga rates yake iko vipi. Ukiingia ndani ya gari kuna automation za gari leo, kuna self driven cars, kuna magari leo yajipeleka yenyewe. Ikifika state fulani wewe unaachia steering, gari inafanya kazi. Imewekwa sensors ambayo ina sense mbele yake, nyuma yake, kando yake, kuna cameras kila mahali, gari inajicontrol. Licha kuwa hawaja perfect hino, lakini tunafikia huko.
Na ilitokea incident moja uzunguni kule, sikumbuki ilikuwa ni nchi gani, kuna gari moja ya Uber ilikuwa imewekwa hii artificial intelligence, lakini bahati mbaya iliweza kufanya accident ikagonga mtu. Na hii ndo katika mistakes kama hizi ndo anajaribu kuangalia kulitokea nini mpaka accident ikapatikana, na kila siku anajaribu kuimprove technology kama ile. Kwa hiyo huko ndo tunapokwenda. Tukiingia katika education system, leo artificial intelligence ina play role kubwa sana sana katika education system. Hususan leo kuna vijana ama kuna watoto ambao kwa wao ni shida kusoma, wanakuwa hawana uwezo wa kwenda kwenye class, labda ni walemavu, hawawezi kufika kule klasini. Kwa hivyo kuna technologies ambazo wametengezewa tailor made zao kuwasaidia hawa children ambao wana hizi magonjwa sugu kuweza na wao pia kusoma. Kama ilipobuniwa, kuna robot moja anaitwa AV1. Hii robot anamsaidia yule kijana katika kusoma. Anakuwa yule kijana yuko nyumbani, yule robot yuko kwenye class. Yule robot anasikia, anaona ile class inavyoendelea, na ule aliyoko kule nyumbani anaweza kuchangia through robot kama yule. Na kuna wale ambao ni walemavu na watu kama hawa wanasaidika kwa technology kama hii. Leo unaweza kutumia hii information technology na hawa robots katika education kuweza kusomesha watoto, na unaweza kudownload vitu vingi katika memory yao kiasi cha kuwa unaweza kuiuliza swali ikawa ni yenye kufanya nini, kukujibu perfectly na tena correctly, accurately, kuwa hii ni hivi hivi. Ukimuuliza what is biology, atakwambia biology ni kitu fulani fulani fulani. What is this, itakuweza kueleza. Kwa hivyo katika education sector inatumika sana sana sana. Na katika nyanja nyingine ambayo tunatumia artificial intelligence ni katika masala ya medicine, masipitali. Leo tumeona namna gani imekuwa ni very expensive leo mtu kupata matibabu inakuwa ni kitu kigumu sana, na technology kama hii inajaribu kurahisisha kiasi cha kuwa wamelenga by 2030 kunaweza kuwa kuna robots ama machines ambazo zikakupa advice ya moja kwa moja katika magonjwa yako ulionao. Na kwa sasa tayari kuna machines ambazo zinaweza kudiagnose maradhi ambayo ni chronic, ambayo labda yakufike wewe, ishara ya mbali kabisa inaweza kunote zile computers na wakaweza kusema bana, wewe kuna kitu fulani kinakuandama katika mwili wako na lazima utake such precautions ama such modification mapema kabla haijakuwa chronic. Na hii hali kama hii ilikuwa kwa nyuma hauwezi kudetect. Kwa hiyo diagnosis systems leo za masipitali yetu, na madaktari walipita hapa, wengine walitugusia masala kama haya kwa mbali, kuwa leo kuna machines ambazo zinaweza kudetect maradhi ambao labda yangekuwa yamekupata wewe, lakini ukaweza kudetect kwa mapema na ukaweza kuavoid. Kwa hiyo technology imepiga hatua kubwa sana, na maal asaf kuna watu ambao kihakika wamekosa ile iman ama wamekosa dini kiasi cha kuwa mpaka wengine wanafika mpaka kuabudu technology. Wanaabudu technology. Kuna mmoja akiitwa Lewandowski ndani ya Amerika, na sio Lewandowski huyu player, huyu aliweza kubuni Church of AI, Church of Artificial Intelligence. Aliweka kanisa kabisa ya masala ya technology. Kwa hiyo hii kanisa hii ilifungwa, lakini walienda to that extent ya kuwa ni kama religion, wana believe kabisa kuwa haya mambo yatakuja kumreplace mwanadamu. Katika masala ambayo yazungumza wao ya religion, wanasema dini ni kitu ambacho champa mwanadamu hope ya kuishi milele. Kivipi? Kwa kuwa inamwambia mwanadamu, wewe ukifa kuna pepo na kuna nini? Kuna moto. Ima utakwenda kuishi milele peponi ama uishi milele wapi? Motoni. Sasa wao wakaja na njia yao ya mwanadamu atakavyoishi milele. Hii artificial intelligence wao wakaita artificial immortality. Immortality ni ile state ya mtu kuwa akaweza kuishi milele, yaani mtu wewe usife ukawa uko milele.
Wao wanajua death ni lazima, hawezi kuizuia, na hii ni katika ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote hata asemwamini Mwenyezi Mungu yajua kuna siku ataondoka, lakini wao wanajaribu, wanasema hii digital immortality ya kwa wewe ushaondoka duniani lakini bado waishi. Hii wanatumia kitu wanaita mind files. Kisikia kitu kinaitwa mind files ni kwa wanasema mwanadamu yoyote, mfano kama mzee wetu hapa Babu Ali, na ile hikma alionayo na elimu alionayo na mwongozo alionao, tuna capture memories zake zote alizonazo kuanzia alipokuwa kijana, mambo yote ambayo ayaelewa na ayafahamu, kila kitu sisi twarekodi mpaka hapa alipofika, ili ikifika siku akiondoka duniani twaweza sisi hapa katika motivational class tukamwita Babu Ali akaja hapa, tukamuuliza maswali virtually, akaweza kutujibu, na hali ya kuwa yeye amefanya nini, ameshaondoka. Na haya mambo mtayaona mkiingia kwenye internet, ukisearch masala ya yo artificial immortality, mtaona wana believe kitu kama hichi kinawezekana na tayari kiko kinafanya, kishaanza kufanya kazi. Unachukuliwa picture zako, unaingizwa mahali kwa room, unapata 360 degrees ya cameras, unapigwa picture ya mwili wako mzima, expression zako, ukiwa sad, ukiwa happy, ukikasirika vile, ukiwa na furaha, wana capture hiyo emotion, wana capture maneno yako. Kama hivi mimi sasa nimezungumza, hii sauti yangu wanaichukua, wanahitaji a few minutes only, wanakupatia kama script fulani, wanakuambia soma, unaisoma, washachukua sauti yako. Kwa hiyo hii process yote wao wanawapelekea pictures zako, memory zako, kila kitu, kiasi cha kuwa ukiondoka duniani watoto wako wanaweza kuita kwenye meza yao ya chakula, leo tunamtamani mzee bwana, hebu unaashwa kwenye kompyuta, wanaletwa hapo virtually, unakuja, vipi ba fresh bwana, ule rafiki yako siku zile ulikuwa naye mahali fulani aitwa nani vile? Mimi nitaweza kumjibu huyu anaitwa, alikuwa akiitwa mtu fulani. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kiko leo, technology na kufika hali kama hii. Kwa hiyo tunaona namna gani ulimwengu unavyokwenda. Leo vita vinavyopiganwa kama nilivyosema, nchi kubwa zinategemea technology. Leo hakuna haja ya mtu kwenda na jeshi mahali fulani kuvamia. Leo zinatumwa ndege ambazo hata hazina rubani, drones, Zinatumwa, kuna mtu anaye control, anapiga pictures, anafanya survey, anafanya kila kitu, information inakuja, wanapiga wanapotaka, wanamua anayetaka. Na hii ni katika mambo ambayo wanafanya hawa mabepari. Tulizungumza kwa ulimwengu leo ulipofika ni kwa sababu ya juhudi ya Waislamu waliotangulia, na ni katika kila nyanja ya elimu ambayo leo ipo. Nikasema nitagusia mifano miwili mitatu ya wale Waislamu waliofanya kazi katika zama zao. Mmoja ni Abu al-Baraka. Abu al-Baraka huyu alidiscover the law of motion 5 centuries before Newton. Wazungu wanamnasibisha Newton na masala ya motion ama laws of motion, lakini 5 centuries before Waislamu walikuwa washazungumzia masala kama haya. Al-Biruni huu alidiscover masala ya gravity, aka explain masala ya solar system ama solar eclipse, lunar eclipse, zote alizieleza, na akaeleza kuwa ile speed of light is faster than the speed of sound. Haya mambo alieleza kitambo kabla wazungu kuja kutufundisha sisi masala kama haya. Abu Bakar al-Razi huu ni mmoja pia katika Waislamu ambaye yeye ali-invent ile surgical threads, zile stitches za kushonwa mtu kama ni mgonjwa ama amepasuliwa, amefanya operation, anashonwa. Kwa hiyo ilikuwa kumshona mtu ndani ya mwili ilikuwa ni ngumu sana, na zile threads ilikuwa haziwezi kupotea ama haziwezi kudissolve ndani ya mwili wa mtu na zikawa ziko safe bila kumletea bakteria ama kumletea tabu yoyote. Yeye aliweza kuinvent hizi threads za surgical ambazo zilikuwa ni safe kutumia ndani ya mwili na ziko self dissolving, zinadissolve yenyewe na hazimdhuru mwanadamu yoyote. Na huyu ndo watajia Al-Khwarizmi, huyu ndo baba wa algorithms, huyu ndo baba wa computers, ambapo bila invention yake Leo ulimwengu huu wa kimagharibi ulipopiga hatua usingefika hapo ulipofika, isipokuwa ni kwa juhudi ya watu kama hawa. Na kuna mmoja katika French historians kwa jina aitwa Debar alisema, nitamquote maneno yake, alisema we Europeans, sisi Europeans are in debt in Arabs in attaining the comfort of our daily lives. Haya maisha ya sahali ambayo leo tulionayo katika ulimwengu wa kimagharibi, asema sisi maisha haya kuweza kuwa na comfort hii tulionayo, tuna debt kubwa, tuna deni kubwa la kuwalipa Arabs. Yeye aliwatambua Arabs kwa sababu wakati ule ilikuwa yote ile ni dola moja ya Kiislamu na ilikuwa lugha ikizungumzwa ya Kiarabu, lakini sio Waarabu wote hawa waliofanya nini, waliovumbua masuala kama haya. Lakini the correct term hapa sio Arabs bali ni Muslims, ni debt to Muslims. Waislamu ndio walioweza kuvumbua almost kila kitu ambacho leo tukiona kuwa ni katika technology. Waislamu ndio ni root na ndio kianzilishi wa masala kama haya. Ndio nikasema sisi leo itakuwa ni kinyume tukijinasibisha zaidi, kama yule niliwaambia, yule anajiita Mo, tuna kina Mo Salah pia maplayer, sio ambao aitwa nani jina lake hasa? Mohamed Salah. Mohamed Salah leo amekuwa ni Mo Salah. Kwa hiyo ni kama ambao sisi ukiitwa Muhammad wewe ni kama ambao umerudi nyuma. La, wewe jitambue kama Muislamu, kama kijana wa Kiislamu, wewe ni mtu muhimu na wewe ni mbora kuliko yoyote yule mwingine. Tumeambiwa katika kumalizia malizia ni kuwa technology ina uwezo ya kunufaisha na wakati huo huo ina uwezo kufanya nini? Ya kuweza kudhuru. Tulizungumzia masala ya war in Iraq, vita vya Iraq. Kabla Amerika kuvamia nchi ya Iraq, iliweza kutumia mainstream media kufikisha ama kupitisha fikra ya kuwa Saddam Hussein ana weapons of mass destruction, ana silaha kalikali za nyuklia ambazo lao ataachwa mtu kama huyu ataleta uangamivu wapi? Ulimwenguni. Na hii ilikuwa created kupitia media zao katika kila njia, mainstream media, katika social media. Lengo kwa muda mrefu wanafanya vile kuzoezesha watu na kujenga kitu muhimu kinachotumika ambao ni public opinion ya watu, kiasi cha kuwa we pia paka uwe utauliza mara mbili mbili, inaonekana kweli huyu Saddam ni mtu mbaya sana, ana weapons of ni kweli anazo, maki asingemzungumzwa namna hii, lakini ilikuwa ni manipulation ya ile fikra ya kuwa watu waone kuwa ni mtu mbaya, licha kuwa simtetei kwa alikuwa ni mtu mzuri, la, nasema tu ile technology saa nyingine inavyotumika kuweza kucreate ile public opinion, wakaweza kumvamia na wakaharibu nchi, na nchi sasa iko hali mbaya kuliko pale ilipokuweko. Na kihakika leo imejulikana kuwa hata Saddam hakuwa na nini, hakuwa na weapons of mass destruction. Kwa hivyo ilikuwa ni manipulation ya masala ya media na nini, na walitumia technology kuweza kutengeza ama kujenga rai ama ya watu ama ile siasa yao. Katika hatari nyingine ambayo ipo katika teknolojia, kwa sababu technology katika Uislamu hukumu yake, technology ama kutumia technology ni kitu mubah, ni kitu cha ruhusiwa. Ni shida ni yule aliyo na ile technology. Technology kama hii iko nani? Nani mwenye kuisimamia? Nani anaitumia? Nani anaisambaza? Yule the man behind that technology, yule ndo atategemea ile teknolojia ataitumia vipi. Ndo kuna ndugu zetu wengine, mfano ndani ya nyumba yake amesusia masala ya kuweka TV, maybe hataki TV ndani ya nyumba, hataki internet connection ndani ya nyumba, hataki masala kama haya digital kabisa. Kiyeye kwa ijtihadi yake aona hivi vitu ni nini, ni haramu, havifai, hivi vitu vibaya. Lakini kihakika ile ni madania, ni kitu ambacho yule mwenye kutumia ndio itategemea ataitumia vipi. Na kupambanua hapa lazima tuweze kupambanua mambo mawili. Kuna madania ambayo ni madania am na kuna madania ambayo ni khas.
Madania am ni ile kitu ambacho wewe unaweza kitumia bila wasiwasi na Uislamu ya kupa ruhusa. Mfano kama gari, unaona, waweza kuitumia, waweza panda ndege, waweza tumia simu yako. Vitu kama hivi ni mubaha kutumia, waruhusiwa katika Uislamu. Na kitu ambacho ni madania lakini huwezi kukitumia ni mfano kama kuvaa msalaba. Msalaba si ni kitu material unaweza kushika, lakini kitu kama kile kina maana khas. Ule msalaba wale wenye kuvaa ama ule msalaba wenyewe una fikra fulani uliobeba, kwa kuwa Nabii Isa alikufa kwenye cross, sisi twaiamini kitu kama hichi. Kwa hivyo wewe Muislamu itakuwa ni haramu kufanya nini? Kuvaa msalaba. Licha kuwa ni kitu madani, ni kitu material kimetengezwa, lakini kina concept iliyobeba ya lile jambo. Lakini masala kama ya technology ni kitu kiko open, ni wewe utakavyoitumia. Ndio pale wewe ukiwa lazima una internet connection ama una TV ndani ya nyumba yako, ni wewe uitumie kwa njia nzuri ile TV. Kwa hivyo uharamu utakuwa si ile TV, uharamu ni wewe utakavyoitumia. Ukienda katika zile channel mbaya mbaya utazipata, na ukienda katika channel nzuri ziko. Leo kuna satellite channels nyingi za Kiislamu, kuna vitabu vingi katika internet unaweza kudownload ukasoma. Leo imeturahisishia masala ya technology. Unaweza kuangalia vitabu vote labda Imam Shafi alivyoviunda ama alivyovibuni, alivyoviandika. Unaweza kuuliza swali pale ukapata ikakujibu, ukaangalia ni hivi na ukafuatiliza kwa mashehe ukaweza kupata. Kwa hiyo inatusahilishia upande mmoja, na upande mwingine hatari yake ni kama hivyo tulivyosema, wewe mwenye kuitumia ile technology. Kuna kisa kimoja kilitokea USA mwaka huu 2013 January. Mama mzazi apigiwa simu na mtoto wake wa kike, anampigia, "Hello mam." Mama akamwitikia. Ule mtoto asema, "Bana, mimi nimeshikwa na watu, wamenikidnap, wamenipiga." Yualia ule mwanamke, ule mtoto wa kike yualia, amwambia mamake, "Nimeshikwa, nimepigwa, kuna watu wana demand pesa huku." Kisha anaosikia yule kidnapper na yeye naye kama anatoa sauti yake, akaishika yeye simu, akamwambia ule mama, "Mtoto wako niko naye mimi, na huyu mtoto usipotoa $1 million tammaliza mtoto kama huo." Ikawa mama kama yule anaingia wasiwasi, amezungumza na mtoto wake na mtoto wake amemwambia vile, hajui atafanya nini. Akawa ni mwenye, akaambiwa tena ukienda kwa polisi ndio utajiletea balaa kabisa. Akajaribu kutafuta njia namna gani atamsaidia huyo mtoto wake. Baada ya muda mfupi huyo mtoto wake mwenyewe akapata habari kuwa yeye asikia kuwa amekidnapiwa na nini, akampigia mamake simu, kwamba mimi sijakidnapiwa. Hii yote ni hiyo artificial intelligence imeweza kutumika. Sauti ya ule mwanamke, hawa watu ambao wanatumia technology kwa njia mbaya waliweza kucapture ile sauti ya mwanamke kama yule na waka create scene kama hii ya huyu mwanamke kuwa amekidnapiwa na akawa na demand ransom, ataka kulipwa. Kwa hiyo hivi ndio tunavyoona technology inavyofanya nini, inavyokwenda, kwa sababu ya kuingia katika mikono ambayo si mizuri. Kwa hiyo wanaotawala ulimwengu leo tulivyosema ndio wenye kutawala teknolojia leo, na wao wanatabikisha mfumo wa kirasilimali, capitalist system, ambao capitalist system hii imebeba ideas yake na viewpoints zake towards life kinyume na Uislamu. Kwa hivyo wataitumia technology kuwanufaisha wao zaidi, kumanipulate umma kama vile tulivyosema, kwa sababu iko katika mikono yao. Lakini leo technology kama hii, nchi zetu za Kiislamu ni muhimu sana kuweza kuinvest katika technology kama hii, kwa sababu ndio future. Na ikiwa tutaweza sisi kujikomboa katika mikono ya mabepari kama hawa, tuondoke katika kule kuwa watumwa wa mamboleo. Utumwa uliondoka kitambo, na moja katika sababu msingi wazungu waliondoa utumwa ni kwa sababu ya technology. Walipo invent masala ya machines, wakawa watatengeza machines sasa zitakazoweza kufanya kazi kwenye makampuni, wakawa hawahitaji nini tena? Hawahitaji wanadamu. Wakati wa nyuma walitumia slaves kufanya farming, mashamba makubwa sana, wakitumia maslaves kwa lazima, kwa nguvu kuweza kulima na kuvuna. Lakini walipovumbua machines, mashini moja yaweza kulima sehemu kubwa sana, wakaanza wao sasa eti Wajali sana wanadamu na wasema bana tutataka kuondoa mambo ya slave trade, lakini si kweli. Ukweli ni kuwa washavumbua badala ya wale wanadamu, wakajifanya wao ndo machampions wa kuondoa slave trade. Na hii ni mambo yako wazi kwenye internet, ukienda utayaona. Kwa hiyo wao si champions wa kuondoa slave trade. Uslave ni sisi Waislamu tulipokuja tuliupata, Mtume aliuona, na Uislamu ndio ukaja kueradicate, ukauondoa katika njia ya usahali kabisa, kiasi cha kuwa leo hakuna masala ya uslave. Uislamu ndo solution. Kwa hiyo technology ni muhimu kwetu sisi kama vijana kuwa aware na masala ya technology na kuitumia technology kwa your benefit. Usiitumie kwa kuhamu watu. Leo kuna robots ambazo zimetengezwa, kama moja very advanced imetengezwa ndani ya UK. Hii unaweza kuiuliza swali lolote na ikakujibu. Anaitwa Ameca. Unaweza kuinoti hiyo ukaangalia kwenye internet, huyu robot Ameca ametengezwa na ni ajabu, yani yale mambo anaweza kukujibu. Ukimuuliza swali aina yoyote anakujibu, ukimuuliza swali aina yoyote anakujibu. Ametengezwa na kama sura ya mwanadamu, na huku ndo teknolojia inapokwenda. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tufahamu kuna umuhimu wa sisi kuingia katika masala haya ya kusoma teknoloji, hususan katika kukinga generation inayokuja na kujaribu kuzuia kwa uchache yale maafa ambayo yaweza kupelekwa na teknoloji. Kama wazazi ndani ya manyumba tuhakikishe tujue watoto wetu wanakwenda katika sites gani, ni applications gani wanazitumia. Ushaona, kuwa keen sana na watoto, kwa sababu wanaweza kuingia katika applications ambazo zikaweza kuleta, yani hata kuwabadilisha mpaka fikra zao, na wakawa wanakuzungumzia mambo ambayo ni kinyume na Uislamu. Wanazungumza mambo ambayo hata Uislamu hajakuyazungumza, na wana question mambo ambayo Uislamu labda imeweka wazi. Kwa hiyo hii talk yetu leo hatukuweza kuingia ndani sana na kuangalia namna gani AI inavyofanya kazi na nini, bali tumeweza ni kama introduction tuweza sema ya masala ya artificial technology, ambayo namna gani yameweza kupiga hatua katika maisha ya kileo, yanavyomsaidia mwanadamu katika maisha ya leo. Kama tumesema katika masala ya hospitali, leo inatumika katika education system zetu, inatumika katika hospital zetu, inatumika katika serikali zetu pia, kujaribu kuzuia serikali zingine kujaribu kuiba information kutoka nchi zetu na masala kama haya. Kwa hiyo serikali nyingi zinakwenda mbio na zina invest sana katika masala ya technology, kwa sababu leo ukiwa nyuma katika technology utabaki nyuma, watu wanasonga mbele. Sijui katika nyinyi kuna mtu ashaye kusikia masala ya ChatGPT? Aweza kutuambia ni nini?
ChatGPT ni an online kama an AI ambayo kwamba ya kusaidia in your homeworks and school works. You can also ask any question and they can answer you.
Ni sawa, amepata mtoto wetu huyu Imran, si ndio? Amepata. Hii ChatGPT leo ndo inaozungumzwa kila mahali na imekuwa invented very soon, yani hivi karibuni, very recent, na sasa hii imefika ChatGPT 4.0. Hiyo ChatGPT 4.0 yasemekana ina IQ ya 155. Yule Einstein ambao ni scientist mkubwa wao wazungu wanasema ana IQ ya 160. Imagine ChatGPT kwa sasa yuko 155. Imagine after 10 years ama after 2 years itakuwa na intelligence ya namna gani? Hii ChatGPT leo inatumika, maanake wanasema the age of the author has gone. Leo waandishi wa kuandika manovels na vitabu vikubwa vikubwa, era yao inamalizika, kwa sababu hiyo program inaweza kuchukua, mfano wewe umeandika vitabu 50, itachukua vitabu vyako vote, itasoma style yako ya kuandika, fikra zako, vision zako, namna gani style yako unaandika vitabu, kisha ile in few minutes iweza kuandikia kitabu chengine kama ambacho wewe uliokitunga, na hata si wewe uliotunga. Leo watoto wa university, watu wa kampuni wanaandikiwa essays in second. Mtu ana research yake, anaiuliza ChatGPT, inamwambia kila kitu, inamletea pale, anafanya chap chap yani. Kwa Kwa hiyo huko ndo technology inapokwenda. Ndio tunasema lazima tuwa equip watoto wetu katika masala kama haya, na hususan biladi zetu za Kiislamu, kwa sababu wao wanao uwezo, wanao uwezo wa mali, wanao uwezo wa kuweza kuyafanya mambo kama haya. Na ukiangalia katika hizi tech giants kubwa kubwa katika ulimwengu, percent kubwa inayopatikana pale ni sisi Waislamu. Kama huu mmoja niliyokuambia, nilioeleza huyu Muhammad, yeye alikuwa ni former executive wa Google, na kuna wengi sana ma scientist wakubwa wakubwa wanaotengeza nuclears na kila kitu ni Mapakistani na wa kutoka Masri na Waturki, ni hawa ni wote ni katika umma wa Kiislamu. Inatakaniwa nchi zetu sisi za Kiislamu waweze kuwachukua watu kama hawa na kujenga ile Muslim lands letu ama nchi zetu za Kiislamu kuweza kufikia na kucompete na ulimwengu wa kileo. Leo utaona bara Arabu nchi zaidi ya 50, lakini hatuna hii technology. Wengi wao hawako hata industrialized. Kila kitu wana export, kila kitu yani wana import kutoka nchi za nje. Technology yote. Nenda Dubai leo, hata nitawatolea mfano mmoja wa kuchekesha. Kuna mmoja alipomwambia mamake, niombee Mungu bana, mimi nenda zangu Dubai ku tafuta kazi, fanya kazi. Akamwambia inshallah Mungu atakujalia, atakufungulia milango yote, atakufungulia milango ya kheri na nini. Ule mtoto akasema inshallah dua yako iwe kabuli mamangu. Sasa yule kijana alipofika kule Dubai airport, akishuka tu pale airport apatana na mlango. Akifika pale kwenye ile mlango, mlango wenyewe wafanya nini? Wafunguka automatic, alikuwa sensor. Alipotoka tu akishika simu anampigia mamake simu, anambia ma, dua yako kabuli, nikifika milango yote yamfunguka. So hii yaonesha namna gani tuko nyuma na masala ya technology. Mimi mwenyewe wakati nilipokwenda Dubai, kuna siku niliingia kutawadha, hata nikashangaa mfereji nitaufungua vipi mfereji? Najaribu kufanya hivi, haufunguki. Kumbe una sensor. Nikipeleka mkono hivi naona maji yatoka yenyewe. Kitambo hapo ndo technology zaanza kuingia. Kicheki hivi na hivi hakuna mtu aniangalia, nikasema haina noma, maana niko peke yangu. Kwa hivyo technology ni muhimu na tuwe aware na zile dangers ambazo ziko katika technology. Ni kitu kizuri kama tulivyozungumza, kina manufaa mengi katika education, katika agriculture, katika masala production. Leo magari yanakuwa tengezwa kwa chap chap, magari yanatengezwa, kila kitu kinakuwa haraka. Lakini kitu cha kufahamu hapa ni kuwa tuchunge sisi wenye kutumia hii technology, tuitumie kwa njia ya kunufaisha watu, sio kwa njia ya kudhuru. Hata tuweza kudhuru jamii. Saa ingine mtu unaweza post picha ama ukafanya jambo likawa la madhara. Kwa hivyo tuwe very keen katika masala kama haya. Naam. Inshallah tukimalizia ni kama nilivyosema mwanzo, ni kama introduction ya masala haya ya information technology. Tumegusia masala ya artificial intelligence na namna gani yananufaisha Waislamu ama yatanufaisha umma. Bila kuacha kuzungumza, bila shaka leo kama ustadhi unajua sote tuwafahamu yanayoendelea kwa ndugu zetu wa Palestine. Hakuna mtu leo akifungua runinga yake, akifungua internet, tunasikitika sana kwa yale anayopitia nani? Ndugu zetu wa Palestine. Kwa hivyo sisi hatuna uwezo wa kupeleka jeshi kule ama sisi kwenda kupigana, lakini tuweza tukawaombea Mungu kila wakati. Na kuna ndugu zetu wa Kiislamu ulimwengu mzima wanawahimiza ndugu zao wa Kiislamu wenye uwezo waweze kwenda kuwanusuru ndugu zao, kwa sababu nchi kama ile ya Israel ni ndogo sana. Lau Waislamu tutaungana, tutakuwa ni kitu kimoja, hawawezi kutubabaisha. Na hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ni ashadul adawa kwa Waislamu. Ni kitu ambacho kiko wazi leo, hata si ajabu kwa wale wanaoyafanya. Wameendelea kuwaua ndugu zetu zaidi ya miaka 75 sasa, wanaendelea na masala. Si ajabu wao kufanya mambo kama haya. Letu la kutushangaza sisi ni paka leo hatujazinduka na kufahamu hawa ni maadui wetu. Ndugu zetu wakaweza kuzinduka, wakaungana nchi za Kiislamu kuweza kumng'oa adui kama huyo. Inshallah tutakoma hapa kwa sababu kuna harusi ambazo ziko na maratibu wetu wengi wamealikwa.
Bila kuwachelewesha inshallah, kama tutakuwa tumepata ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuna kasoro yote ni kasoro zangu mimi kama mwanadamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran wal afwa minkum.
Vijana, nafasi kubwa leo hii, nani mwenye swali? Sheikh Jasali. Bismillah.
Naam. Wa alaikum salam. Naam, shukran. Naam. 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 Naam, mzee wetu auliza asema kwa teknolojia ilipofika sasa, je, mtu anaweza kujua ndani ya nyumba yake kuendelea nini? Hii kitu iko wazi, kiko kabisa tayari. Kuna mambo yanazungumzwa ya remote management. Unaweza kuwa uko kokote ulimwenguni na remotely unaweza kuangalia kila kitu kinachoendelea. Na hapa itategemea kwa sababu technology pia huangalia. Kama mfano mambo ya surveillance. Surveillance huwa inakuwa na sheria zake. Mfano mimi nikifunga CCTV hapa nje, lazima ni specify nataka kulenga wapi na wapi ili nisiingie katika privacy ya mtu. Kwa sababu leo mimi ikiwa kamera yangu labda inamlekea dirisha la mtu, naweza kucapture yale yaliyoko ndani na itakuwa mimi nimeingia katika privacy ya watu. Na hii ni moja katika inayotumika leo kinyume ya manufaa ni madhara kama hayo. Zile nchi kubwa kubwa zinatumia technology kuspy nchi zingine, wana spy kama vile nilivyotoa mfano, mpaka simu ya chancellor wa Germany iliweza kuwa hacked. Wakisikia conversations wanaweza kuhack system ya nchi wakajua nchi yenu mnaendeleza vipi mambo. Kwa hiyo masala ya ku remote view, kuangalia kitu kwa nje ni kitu tayari kiko kwa technology, unaweza kuona kila kitu, lakini limitations ni wewe mwenyewe unataka kuona kitu gani na kitu gani hutaki kuona. Na katika masala kama haya, hatari kubwa yuko ndani ya North Korea. North Korea inajulikana katika ulimwengu ndo wana spy cameras nyingi sana, kiasi cha kuwa hata ukiingia hoteli, kuna hoteli zingine wanaweza kuwekea mpaka ndani ya chumba secret cameras wakaficha, na yale labda umeingia wewe na ahali yako mkafanya ya kufanya kule, yote yanakuwa exposed. Na mengine huwa ni fake. Kuna kitu kinaitwa deep fakes. Deep fakes hii ni technology pia. Unaweza kuona, mnaniona mimi Saad kabisa nazungumza mambo fulani ama nafanya kitu fulani kwenye internet, ama natembea katika hali mbaya, ama niko na jinsia mwanamke mfano, naweza kuonekana naye nafanya naye kitendo kiovu wazi wazi, na wakasema huu ni Saad, kumbe sio Saad. Ni hii kitu inaitwa deep fakes, na hii ilifanywa. Kuna actor mmoja anaitwa Tom Cruise. Huyu Tom Cruise aliweza kutiwa kwenye Twitter akionekana anaenda kucheza golf, anafanya nini, anafanya nini, kumbe hata si Tom Cruise, ni tu ni computers, ni hiyo artificial intelligence. So ndo nikasema technology ni yule mwenye kuitumia. Ukiitumia kwa njia mbaya ina possibility ya kuharm na kuleta madhara, na ukiitumia kwa njia mzuri ina possibility ya kuleta manufaa. Kwa hiyo masala ya kuangalia remotely ni kitu kiko tayari kinafanya kazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona tumekuwa pumzi zote zimemalizika kumsikiza Saadi leo. Ni mambo ambayo hata hayaingia akilini na mambo yafanyika na hatuyajui sisi. Kwa hivyo teknolojia kama anavyoeleza ilikuwa kuna umuhimu sana aweko atuelezee what is going on, kitu gani chatendeka katika ulimwengu, mambo ambayo ya kiajabu ajabu leo yafanyika. Kwa hivyo mimi nataka zungumza na vijana leo. Teknolojia inapeleka watu, inawapandisha, leo inatumika kivita. Sasa changamoto kwenu nyinyi ni simu au mashini zi kompyuta mko nazo, zaidi vijana wetu, mtu anashinda na vibonzo vile, mnasema nini, mnaita nini, katuni zile. Mtu toka usubuhi yuko na watu wateza, ukienda ukitangulia wewe, hili ndio kazi kubwa alionayo. Watu kutoka huku akienda huku washindwa mpaka jioni, ampata kitu gani hichi? Sasa kufika ile level azungumzayo Saadi, iwe Leo mtu ankufa, wasikia babu Ali bado klasi zaendelea hapa. Klasi, mambo kama hayo atayashangaza kabisa, na mambo yako tayari. Wewe mzee wako hayuko tena ulimwenguni, juu ya meza mwazungumza naye na mtu ashakufa, wamuuliza mambo ambayo ya kuzimu. Kwa hivyo vijana, ni changamoto kwenu. Sikuwa amekuja hapa kueleza hino iwe ni mafunzo kwenu. Waelekea wapi, watizama nini, kitakupeleka wapi wewe? Na yote ni ilmu. Watu kama huyo Ameca anamzungumza, mpaka mtu ende akamuone huyo robot, mpaka umuone, hutaamini wewe akili ya binadamu imefika wapi. Muulize kitu chochote atakujibu, pengine binadamu ashindwe, yeye atakujibu. Wewe mbona uko hapa, wewe wafanya nini hapa? Atakujibu kitu cha mbali, nchi nyingine. Any question wewe nenda kwa kompyuta umuite Ameca. Huyo ndio alikuwa akimzungumzia. Hata mambo hayaingia akilini vijana. Kwa hivyo nufaikeni kwa mambo kama haya, iwe nyinyi ndio mtakuwa advanced katika elimu kama hizi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwenye kusikia haki na kuifuata. Shukran Saadi, jazakallah khairi. Tumenufaika pakubwa sana. Kama sisi leo hapa tumejiona mshamba kabisa. Sijui kama mimi peke yangu nimejiona mshamba au sijui kuna na mwingine kule hawezi kusema. Basi kwa hivyo jazakallah khairi. Asante bwana, asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.